Nani unafuata mtu usiende. Hata ongea endo use uji. Hatutaki ujinga hapo. Unaomba tuangalie hapa.
Nataka kwenda kwa mada ya if Raila fails AU.
Kwani
If Raila fails,
wewe ongea na sauti.
Raila is not going to fail AU. According to the analysis nilikuwa na watch jana,
Kama usikii unaweza
Na aongee kwa mwangaza.
Raila haendi kufail AU. Number one, IGAD imekosana na Arab League juu ya Raila. Arab League wako na counties yao ikiwa Morocco, Tunisia, Egypt, Libya, ziko na makaunti saba, na hizi makaunti saba, tatu zina support Raila, nne zina oppose Raila, na IGAD wanataka hizo kaunti saba wa support Raila. Sasa IGAD inakosana na Arab League na IGAD ndio the main distributor ya mafuta hapo Arab League. Sasa hiyo inatupatia motisha ya kwamba Raila anaenda kunini kupata nini. Raila already, Raila as we speak right now ako na 19 countries zenye zinamback. Out of 19 countries ukitoa kwa 55 unapata imebaki ngapi? 55 minus 19.
So tuambie.
Wacha tu atapiga hesabu baadaye.
Ukitoa hapo kuna Eastern African Communities iko na nchi nane. Out of nchi nane, only two countries are opposing Raila. Hizi zingine sita zinamkumbatia.
Kenya inamreject.
Ukitoka hapo tuko na ma countries, Anglo countries na Franco countries. Franco countries, these are countries wenye wana speak French. They are supporting Raila because Raila has been doing diplomatic in most of their countries. Na wanasema wanaenda kupiga kura block jointly. Anglo countries ni countries zenye zina support, zinaongea kizungu. Hao wote Franco countries wanaongea French, Anglo countries wanaongea kizungu, English. Wako 24 in number. Franco countries wako 26 in number. Wanaenda kupigia nini? Franco countries wana support Raila because of the diplomacy Raila has been doing. Anglo countries pia wana support bid ya Raila.
Hiyo kazi.
Hiyo ni English including Kenya. Tuko na East African Community, alafu tena tuko na G7, G7, Germany being one of them.
Si uwashi yako.
Raila alisomea huko. Watu walikuwa wanasema hapa ati Raila ikifika qualifications, academic qualifications ataanguka. Alipeleka, alianguka, alisucceed. Sasa Germany iko kwa the G7. America ina support bid ya Raila. China walikopesa hadi Kenya juzi 40 billion because of Raila. So wenye wanasema ati Raila is going to fall, heri wenyu. Raila akiwin hii seat, sisi kama watu wa ODM tunaenda kusupport serikali ya William Ruto 100%. Mnanielewa? Tunaenda kusupport na Ruto pia ako na base yake. Ruto is going to take an early lead by tarehe 25 February next year. Ruto will be winning election ya 2027. Wakikuyu mwache kunini, mwache ku oppress Raila. Muko kwa sijui ni Express hapo, hiyo list ya watu wote ni Wakikuyu. Ukisoma kila mtu Githinji, sijui nani, Kamau nani, na wanaongea mbaya kuhusu Raila. Raila si mulipatiwa Raila na Uhuru, kama mlimreject, sisi hatuna shida. Wacheni Raila achukue AU, Ruto abaki president. Juu mi sioni mtu mwenye anaenda kunini. Hii kesi ya Mudavadi, Wakikuyu hawezi support mtu. Wakikuyu hata wapelekewe nani hawawezi support mtu saa hii. Wakikuyu wako na ubinafsi ya kimataifa. Mi sina shida na kabila ingine ikikuwa uongozi, niko na shida na kabila moja, the only tribe enye wana preach tribalism in Kenya, enye wamefilisisha Wakenya ni Wakikuyu. Tunawaletea Raila. Raila ako na Na shilingi 6,000. Raila ako na free education. Raila ako na Linda Baba. Inaitwa Baba Care. Raila ako na kila kitu mzuri. Wanaacha Raila ati juu Raila hakutairiwa. Kuja.
Samba.
Umesema Mkikuyu ako na ukabila juu hakuchagua baba. Si ndio?
Sijasema hivyo.
Mama inini, hebu nyamaza, nyamaza kidogo.
Umesema baba.
Wewe, mimi sitaki kelele. Mama Uji, umeshazoea sana. Na mimi nitakupea, ukiona mimi naongeanga hapa. Niko hapa alafu naongea. Umezoea mtu anakujibu unajifanya umetrend. Nitakupea nafasi kuja hapo ongee na ikikushinda. Wewe nyamaza. Kuja uongee.